Alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemu zilizojaa maji. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake. Alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nalipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikiifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, kiitikio. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za bahari.
Furahi katika tumaini la ufufuo wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni tumaini, na tumaini halitayarishi. Kwa maana pendo la Mungu limekwishwa kumiminwa mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Neno la Bwana.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, na kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Hilo ndilo neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari. Yaani we acha tu, hapa ni imani tu, na bado tunaendelea kushikilia imani ya Kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Padre Joseph.
Milele amina. Asante, tukae sana. Nilitaka kujua kama mpo, lakini kuna wengine bado hawajaja, kwa sababu natakiwa kuona umati wa watoto na sioni umati mimi hapa naona. Nitarajia kuona mafuriko kama mnavyokuwa siku zote, lakini leo labda walisema kwamba naona wengine wanajikongoja tu ndio wanakuja. Lakini watoto mjifunze, mnaposikia kwamba misa ni mbili, mnafika mapema kidogo, eh? Si ndio, eh? Si ndio watoto, eh? Leo tunasherehekea siku ya nini? Sikukuu ya nini?
Utatu Mtakatifu.
Hao wakubwa wakubwa nyie kwaya, na leo hamna kwaya, kwaya imesambaratika, eh? Kwa sababu sasa kuna wengine ambao wamechukua nafasi yetu. Sasa leo mnadoea kwenye kwaya, lakini siku zote nyie ndio kwaya yenyewe. Kwa hiyo leo ni Utatu Mtakatifu ambaye ni Baba, sio Baba. Tuelewane kwanza, sio Baba. Kwanza ni ndio Mungu Baba. Hata ukisema baba si baba tu nyumbani. Kwanza Mungu Baba, Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa ukisema baba mama, tunazoshia na watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni miungu watatu, si ndio? Watoto ni watatu, ni wangapi? Watatu, si ndio? Asante sana. Asanteni sana. Asanteni sana watoto. Miungu mingapi? Kwa hiyo moja jumlisha moja jumlisha moja kwa Mungu ni moja, sio tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Katika historia yetu ya ukombozi, Mungu amekuwa Utatu Mtakatifu tangu mwanzo, isipokuwa sababu hapa nafsi ndiyo tatu, ambapo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, lakini wote sasa umoja ni Mungu. Utatu ni nafsi, kwa sababu tunajua kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hizo ni nafsi, lakini wote ni Mungu huyu mmoja, na kila wakati tunamkiri kuwa Mungu mmoja. Na wapo pamoja tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Katika historia ya ukombozi inaanzia uumbaji. Pale Mungu alipoumba, Mungu ambaye aliumba, Mungu Baba ndiye aliyeumba. Mungu Baba aliumba kwa kutumia neno, naye neno tunajua ni Mungu Mwana. Oh, tangu mwanzo. Sio kwamba Yesu ameonekana pale alipozaliwa na Bikira Maria, lakini hata anasema ya kwamba Yohana, hapo mwanzo kulikuwako Mungu, naye neno alikuwa hapo. Mmechanganya mafaili hapo, mmechanganya mafaili. Ili tuendelee, haturudi nyuma. Kwa hiyo alikuwepo. Naye Roho Mtakatifu alikuwepo. Sio kwamba Roho Mtakatifu alikuja wakati Yesu alipaa kwenda mbinguni, lakini Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale uliona ya kwamba kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu maji yalikuwa yamejaa katika ulimwengu huu tulio nao, na Roho alikuwa juu ya hayo maji. Roho alikuwa juu ya hayo maji. Maana yake ni kwamba hata kabla ya kuumbwa Mungu Baba yupo, Mungu Mwana yupo na Mungu Roho Mtakatifu yupo. Damu haziwezi kuyafahamu hayo vizuri. Ameonekana Mungu huyu ambaye ni mmoja katika matukio tofauti na kwa nafsi tofauti. Katika Agano la Kale mara nyingi tunamuona Mungu Baba ambaye aliwakomboa wana wa Israeli hata kabla ya ukombozi katika kuumba. Yeye aliumba vitu kupitia kwa neno wake ambaye ni Mwana, akaomba Mungu Baba. Na katika historia nzima tunamuona Mungu Baba akiwaongoza wana wa Israeli kama baba yao anavyoongoza, anawaadhibu pale inapofaa, anawatia moyo, anakuja kwao, anaongea nao. Mungu huyo ambaye ni Mungu Baba. Na baada ya kuongea na wazee wetu akina Ibrahimu ambao ni Mungu Baba anayeongea, akaongoza wana wa Israeli, wakawa na waamuzi, kukawa na manabii, kukawa na wafalme, wote tunaona akiongoza pale Mungu Baba. Hata baada ya muda tunaona ya kwamba naye Mungu Mwana amekuwepo, kwa sababu katika Agano Jipya, Agano la Kale, Agano Jipya, tunamuona Mungu zaidi anaonekana Mungu Mwana. Pale aliposema Mtume Paulo akiwaandikia Wagalatia kwamba wakati ulipotimia, hapo wakati ulitimia, ndio tunaona Yesu akizaliwa. Wakati ulipotimia akazaliwa akiwa mtoto. Lakini tukumbuke ya kwamba huyo aliyezaliwa akiwa mtoto alikuwako siku zote tangu kuumbwa kwa ulimwengu, yupo. Akakubali kushuka kwetu. Aliposhuka kwetu akazaliwa na Bikira Maria, akaanza kuwepo kama Mungu Mwana, akawafundisha watu, akafanya miujiza, wanamuona, anaponya wengi, wanamuona, anapofundisha wapo wanamsikiliza, wanaongea naye, wanamuuliza maswali. Na lengo lake la kuja huku ulimwenguni ilikuwa ni kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu, kuwa wana wake Mungu, sio wanawake, wana wake, sio wanawake. Alikuja kutufanya wana wake. Kwa hiyo wanaume msishangae kwamba mnatufanya kuwa wanawake, sio kuwa wanawake, kuwa watoto wake kwa namna nyingine. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwepo kwa Mungu huko mbinguni, kama tunavyoamini huko juu, akaja huko ulimwenguni kusudi kuinua ubinadamu wetu uliokuwa umeanguka kwa anguko la dhambi ya asili, tuweze kuinuliwa, tuweze kufikia mahali tunapoweza kupokelewa na Mungu. Kwa hiyo alipokuja, wale walio alikuja kwa walio wake, lakini hawakumpokea. Wale wa kwake hawakumpokea, ndio waliokuja kwa Mungu. Lakini kwa wale waliompokea, wale wachache waliompokea, naambiwa kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa nani? Watoto nyie, si mnajua mtakuwa na maswali au mnafikiri ndio mlibeba kwa sababu mnaona wazazi wapo karibu? Watoto, tumsifuni Yesu Kristo. Mnakumbuka tunavyoendesha misa zetu, si mnakumbuka eh? Msifikiri nimesahau. Kwa hiyo mkinyamaza na wafuata huko nje sasa hivi, huwa naomba majibu, maswali na majibu yote yaende sambamba. Amina. Haya. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo alipokuja kutoka juu akaja huku chini kutufanya tuwe wana wake. Na baada ya muda yeye akaendelea, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka. Huyo Ni Mungu Mwana. Sasa hapa tuliposherehekea siku kuu ya Roho Mtakatifu, kushuka kwa Roho Mtakatifu, ndio ilikuwa ahadi ya Baba. Akawaambia wale mitume, kaeni Yerusalemu mkisubiria hiyo ahadi ya Baba. Akawaambia, sitawaacha yatima, naja kwenu, mioyo yenu ijae furaha, kwa sababu nakuja tena kwenu. Akawaambia kwamba mngalinipenda mkafurahi naondoka, kwa sababu nikienda nitamtuma hiyo msaidizi mwingine atakuja. Atakuja msaidizi mwingine, ambaye msaidizi mwingine ni nani watoto?
Roho Mtakatifu.
Asante sana, mjipigie makofi.
Kofi la kwanza, kofi la pili, kofi la tatu, moja, mbili, tatu.
Ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa kwanza enzi za Mungu Baba, tukafika pale alipozaliwa, kwanza enzi za Mungu Mwana, akaendelea alipokaribia kupaa kwenda mbinguni, akawaambia hata waacha kama yatima, ataendelea kuwepo nao. Atakapokuja huyo msaidizi mwingine, hatadumu nanyi milele. Ndo enzi tulizo nazo, enzi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuanzia Jumapili iliyopita tuliposherehekea sikukuu ya Pentekoste, siku ya sikukuu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu alipowashukia mitume, hapo ndipo Yesu alipokuwa akiwaambia kwamba kama tumesikia leo ya kwamba ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa hivi. Kama nilivyosema Jumapili kama chache zilizopita, anasema ya kwamba anayo mengi ya kuambia lakini hawezi kustahimili. Sio kwamba Yesu alikuwa na mengi ya kuwafundisha na akakuta muda umeisha, sivyo. Ni kwamba alikuwa na mengi ya kuambia lakini muda ulikuwa hujafika. Anaambia kwamba ningali na mengi ya kuambia lakini kwa sasa hamwezi kustahimili, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo anataka kusema kwamba hata anachokisema kwamba hata nena yeye kama yeye, Roho Mtakatifu hata nena yeye kama yeye, bali atatoa wapi? Yeye Yesu anasema ningali na mengi ya kuambia, kwa sababu Roho atakuja, hatakuja kuanza project mpya, atakuja kuendeleza alipoachia Yesu. Na ndio maana anasema kwamba wasitarajia atakuja kufanya kitu tofauti, kwa sababu hata nena kwa shauri lake Roho Mtakatifu, bali atayatoa yaliyo na nani? Watoto malizieni hapa, atayatoa yaliyo na nani? Mama, watoto simameni. Kwa sababu naona hawa mmeanza kuingia kwenye mchezo. Haya, simameni sasa. Watoto msimame. Mmesikia swali? Mmesikia swali? Linauliza ya kwamba Yesu aliposema ya kwamba Roho Mtakatifu hata yanena yaliyo ya kwake, Roho Mtakatifu mwenyewe hata nena yaliyo ya kwake mwenyewe, bali atatoa ya nani? Atanena ya nani? Ya nani? Ya Mungu. Ya nani? Haya, Yesu. Angalau kuna mmoja amewasaidia ya Yesu. Haya, mjipigie makofi sasa. Mpige kwa utaratibu. Pigeni makofi kwa utaratibu. Haya, twende kazi.
Kofi la kwanza, kofi la pili, kofi la tatu, moja.
Sababu kuna wengine wanaishia kupiga makofi tu hawajibu chochote. Wao wakajibiwa na wengine wanasubiri tu makofi makofi yapigwe wakati sio ya Roho. Kwa hiyo anasema kwamba Roho hata ya nena yaliyo ya kwake, yeye roho ya kwake mwenyewe, lakini atayatoa yaliyo ya Yesu. Hayo aliyosema ana mengi ya kuambia, lakini hawatastahimili. Muda ukifika kustahimili, ndio haya anasema kwamba Roho Mtakatifu atawapasha habari zake. Kwa hiyo Roho ataongea yaliyo ya Yesu, na Yesu mwenyewe ataongea ya nani? Ana majibu yake, anasema nini? Ya kwamba na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hiyo yanaja kwa Mungu, kwa sababu ni Mungu huyo huyo, ndicho tunachoonyeshwa hapa. Roho Mtakatifu hatanena ya kwake, atanena yaliyo ya Mwana, naye Mwana aliyo naye ameyatoa wapi? Ameyatoa kwa Baba. Kwa hiyo wote ni kitu kimoja, kwamba wakiongea ni Mungu huyo huyo. Ndicho tunachofundishwa, huo Utatu Mtakatifu ambaye ni katika nyakati tofauti anaonekana Mungu tofauti. Baba anaonekana, Mwana anaonekana, Mungu Roho Mtakatifu anaonekana, lakini wote kila wakati tukumbuke ya kwamba wapo pamoja bila kutengana. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapofundishwa haya Utatu Mtakatifu yanatufanyia nini? Na kwa nini yaje kwetu? Kwa nini tufundishwe? Yana maana gani kwetu? Yana maana kubwa, kwa sababu sisi tunamwamini Mungu, na Mungu huyo tunayemwamini tunajua kwamba ni Utatu Mtakatifu ambaye alikuwepo tangu mwanzo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anasema ya kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kufanya makao kwake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba sio kwamba watakuja kujenga hema ndani yake huyo mtu kama vile mapepo yanayomwingia mtu, lakini anasema ya kwamba yale yaliyo ya Baba yakaja kwa Mwana, yakaja kwa Roho Mtakatifu, yanatakiwa kuonekana kwa wale wanaomfuata. Kwa hiyo ukitaka kujua Mkristo wa kweli, unatakiwa kuangalia, je, ameumbika ile tabia ya kimungu ndani yake? Ndio kipimo, ndio maana tunafundishwa, kwa sababu Mungu ni huyo huyo. Tunatakiwa kuonekana na matunda ya Roho Mtakatifu. Haya, watoto, tumsifu Yesu Kristo. Watoto, tumsifu Yesu Kristo. Matunda ya Roho Mtakatifu, si ndio? Matunda ya Roho Mtakatifu. Haya, twende kazi. Kwanza, upendo.
Upendo, amani,
Pili, hata wazazi walikuwa wanaanzia kwingine tofauti licha ya kwanza. Hata nyie mnajua waliokuwepo walikuwa wanaanza tofauti, na ukianza tofauti utamaliza tofauti. Wana watoto wamenipatia. Haya, ya kwanza upendo, pili amani, tatu furaha, nne uvumilivu, tano utu wema, sita elimu,
upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, ukarimu, kiasi, utaratibu, usafi wa moyo.
kiasi, utaratibu. Hebu naomba usimame Neema, kwa sababu hapo umefanya kazi ya maana. Haya, huyo tumpigie makofi. Huyo tumpigie makofi. Na tukitoka hapo uje kuchukua zawadi. Tukitoka hapo uje kuchukua zawadi ili ujue. Kwa hiyo wengine wameishia katikati. Wamejaribu jaribu, wakiingia kiasi wanamalizia, utafikiri ni viazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunadaiwa na Mungu. Ile tabia ya kimungu inapoumbika ndani yetu, unajua kwamba huyu kweli ana mkiri yule Mungu aliye Utatu Mtakatifu. Haiwezekani mtu anasali siku nzima kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini ana wivu, hataki kuona maendeleo ya mwenzake, hataki kuona maendeleo ya mtu. Akiona mtoto wa mtu asoma, roho ina karoho kanauma, Sasa unasali nini? Ile tabia ya kimungu haijaumbika ndani yako, maana yake kwamba wewe sio Mkristo, ijapokuwa ukiri ni Mkristo, lakini kiuhalisia wewe sio. Sawa, unaimba kwaya lakini huna upendo hata kwa jirani yako. Unaweza kuimba tu kwaya hapa ukaelekeza watu kwenda mbinguni, lakini kama vibao unavyoelekeza watu kwenda, na wewe usifike huko mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kama unaimba lakini huna upendo, ndugu yangu, huendi popote. Wewe nenda tu nyumbani ukaishi maisha ya uhalisia. Maisha ya maigizo haihitajiki kanisani. Amina, haihitajiki kanisani. Mtu siku zote anajitolea, anawasaidia, anaongoza katika sala, katika ibada, lakini hana uvumilivu na mwenzake. Kosa kidogo tu mtoto viboko, njoo hapa, kelele. Uvumilivu uko wapi? Kwa hiyo tabia ya kimungu haijaumbika ndani yako, hujawa Mkristo. Kwa nje Mkristo, kwa ndani nani? Sijui, mtu anajua mwenyewe. Kila mtu anajijua mwenyewe nani ni nini. Kwa hiyo utajuaje ya kwamba tunamkiri huyu Mungu ambaye ni Utatu Mtakatifu?
Kuumbika kwa tabia. Ukionekana na hayo aliyotutajia Neema, amani, upendo, uvumilivu, kiasi, wema, hayo tukiwa nayo sasa ndio kipimo. Ukimwangalia mtu ana hivyo ndani yake, hamna kitu, yuko bado, yuko mbali sana. Sawa, anaweza kuwa njiani, lakini bado sana. Na sio juu yetu kwenda kuangalia mwingine hivi yule naye hivi ana kiasi, hebu tumjaribu tuone. Sasa wewe unamjaribu kama nani? Wewe unamjaribu kama, tuangalie kama ana uvumilivu ili tuweze kujua. Kila mtu ajitahidi kumpendeza Mungu wake kwa kadiri anavyoweza. Na kwa sababu lazima tuwe na tuonyeshe hayo matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda, hata mti unapokuwa na matunda, hata mti unapokuwa na matunda, nani anakula hayo matunda? Nani hula hayo matunda? Mti ukiwa na matunda analiwa na nani? Watoto. Eh? Nani? Mbona hamuongei? Nitawatoa hapo katikati mlipo, niwatoe nje kwa sababu mlikuwa mnaenenda vizuri, lakini sasa kwa kumalizia mnamalizia vibaya. Mti unaozaa matunda inaliwa na nani? Na watu, si ndio? Eh? Asante Neema tena. Analiwa na watu. Sasa kama ni wema, upole, huwezi ukasema una wema na upole, upendo wakati ni wewe tu unajua. Lazima watu wengine wakiri hayo. Kwa sababu mtu hauli matunda yake wao wenyewe, unatakiwa kuonekana na watu wengine kwamba huyu kweli ana Ukristo ndani yake. Haya, watu wangapi wamesema una Ukristo ndani yako wewe unapotembea hivi? Wangapi wamesema? Wameona kuumbika kwa sura ya Mungu ndani yako? Kama wakiuliza huyu mnamuonaje? Ah, tunaona shetani anayetembea. Haya, sasa unaanza kuwachukia watu. Watu hawanipendi, sio kwamba watu hawakupendi, wewe ndio ulianza kuwachukia. Ndio maana tu watakurudishia hicho ulichowapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuumbika kwa sura ya Mungu ndani yetu, sio kuumbika kwa sura ya Mungu kwenye sura zetu, no, ndani yetu. Kwa hiyo lazima ianzie kwenye utu wa ndani. Naye matunda ya Roho Mtakatifu hayatoki nje, kwamba upendo, Mungu anatupenda sawa. Tunapokuwa na upendo, tunapokuwa na ule ukarimu, tunapokuwa na kiasi, havitoki nje, vinatakiwa kutoka ndani yetu. Mtu akiwa na upendo unatoka ndani, akiwa na kiasi unatoka ndani, akiwa na ule uvumilivu unatoka ndani, sio kutoka kwa Mungu kwamba Mungu hajanipa uvumilivu. Anakupa, lakini hiyo ni tabia ya kuumbika, inaumbika ndani yako ili tumwige huyu tunayemkiri. Kwa hiyo kama tujaonekana na hayo, safari yetu mbali ipo bado sana. Wao tujue ya kwamba tunadaiwa mengi na Mungu. Basi Mungu atujalie ili ile tabia yake ya kimungu iumbike ndani yetu, tumkiri kwa nje na kwa ndani, na tubarikiwe. Amina.
Watoto miito mitakatifu ya upadre na usista. Ee Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunakushukuru Mungu kwa kukutana siku hii ya leo. Tunaomba rehema zako na baraka zako kupitia Roho wa hekima, Ee Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunawaombea wababa watunze familia na wajue wajibu na majukumu yao katika familia. Ee Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunawaombea viongozi wa kanisa na serikali. Mwenyezi Mungu akawasimamie na kuwaongoza katika majukumu yao. Ee Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunaliombea uchaguzi wa serikali na kanisa uwe wa amani. Ee Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tukumbushe wajibu wetu wa kukutegemea wewe wa imani katika shida zetu kama watakatifu Yoakimu na Ana. Ee Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Ee Mungu mwema, twaahidi kufanya bidii ya kutimiza yote.
Tunayopaswa katika hali yetu ya umama. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mwana wa Mungu, uliyekaa kimya mbele ya Pilato, usituache kuachia ndimi zetu bila kufikiria tusemacho. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi, tunawaombea watoto wetu wanaotarajia kufanya mitihani yao mwaka huu ili waweze kufaulu katika mitihani yao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea wafungwa wote walioko magerezani, wagonjwa wote walioko mahospitalini. Mungu Baba waponye. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea wajane, wagane na yatima. Mwenyezi Mungu ukawe mfariji wao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea marehemu wote, hasa waamini wenzetu. Mwenyezi Mungu awape pumziko la milele. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya mema yote, tunakuomba uyapokee maombi yetu, usikilize sala za watu wako. Hayo tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Muda wa mazoezi unaweza kunyanyua kikombe na Ekaristi. Chukua
E Bwana Mungu wetu, kwa kuliitia jina lako tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi vya utumishi wetu, na hivyo utufanye tuwe kwako sadaka za milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ewe Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe pamoja na mwana wa pekee na Roho Mtakatifu, u Mungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa umungu mmoja. Mambo tunayasadiki juu ya utukufu wako kwa sababu ya ufunuo wako, twayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu, pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungama Mungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbali na za Mungu mmoja, zenye utukufu ulio sawa. Nao malaika na malaika wako, makerubi na maserafi wote hawachoki kukusifu kila siku, wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana juu, hosana juu, juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana juu, hosana juu, juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana juu, hosana juu, juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana juu, hosana juu, juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kitu kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na wokovu wetu, utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Kwanza huwaji kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu Vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu Yoakimu na Ana na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba, e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo, askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi na kukufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wake Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele.
Wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu
Mwili na damu ya Kristo tusije kupata uzima wa milele.
Amen.
Kina baba wote, na ujue ukisimama ni chako, eh? Usifikiri kubaki ndio uko salama. Wababa waliopo wote naomba wasimame. Kwani hawa wengine nao waona ni akina nani? Watoto au ni viwawa? Si ni kama wababa wote? Au Kiswahili ndio hakieleweki? Hivi mnataka kuniambia sioni wababa? Nyie ni akina mama? Ni wababa? Yaani unaposikia kwamba watu ni kujitambua, unaposikia ukubwa ni majukumu. Haya, sasa tunaanza na mchango. Hata kama unatakiwa kusimama hapa, uje useme samahani sina leo. Ndio, kama huna. Kwa hiyo naomba sasa, na mimi nashika kitozo mwenyewe. Niangalie. Na unavyoweka hapo uweke hela ya maana. Kuna mambo mengi sana yanafanyika kwa ajili ya mababa. Haya, naomba sasa wafurahie. Haya, hapa sasa. Haya, naomba wamama na wamama mjiandae sasa. Wamama mjiandae sasa. Hela iwekwe hela nyingi ndio. Na kuna mtu ataweka hapa nirudishe. Ndio maana naangalia. Haya, ni zamu ya kina mama sasa. Ninapoanza kuongea ndio kwa masa mkubwa sasa. Kwa hiyo ndio wa kusikiliza. Kwa hiyo naomba wamama, na naona cha kwenu kikubwa zaidi eh. Wamama, kwanza hapo nianze kuona. Unajua leo tumechanganyika tuko wengi. Wale wa hapa watakuja baadaye. Kama kuna mtu ameonekana wa maji chumvi na ni mama, yeye asimame tumuone. Tena atakuwa kupigiwa makofi kwa sababu alikuwa ni kawaida. Kuna mama wa maji chumvi hapa? Yupo? Ah, hiyo ni kawaida, hiyo inafahamika. Ndio maana ningeshangaa ningemuona. Naomba bariki mwenyewe. Haya, wa mwanzo mgumu. Ama mko alika wa mwanzo mgumu nyinyi kina mama? Mmealika wa mwanzo mgumu? Ama wao wako parokia ya wapi? Ya wapi? Ati wa mwanzo mgumu hamna. Mimi hata niliona wajua labda ni wa huku nani, wa huku msimu. Haya, Bwama, kuna mama yote hapa wa Bwama? Au majina aliyotaja ndio labda hayatamkwi hivyo. Labda natamka tofauti, ndio maana hawaji. Haya, tuanze wa msimu. Tuanze wa msimu. Nisikia mwaka huu wa mama sherehe zitakuwa msimu ama ni ya Viwawa? Msimu kwa Viwawa na wamama. Haya, msimu mjiandae sasa, akina Lucy hapa. Haya. Haya, wamama waongoza. Homboza parokia teule. Ile ikiwa mwanzoni mlikuwa mnachangia kidogo sababu mlikuwa wa parokia nyingi. Sasa kuna parokia teule. Haya. Homboza. Kwanza msimame niwaone. Tuangalie kama hii safari tutaiweza. Kwanza wamama wa Homboza wasimame. Na Froza usimame na kundi lako. Ndio. Wamama wote waongoze. Na mkienda mwanze kujipiga piga sasa kwa ajili ya misiba. Ndio. Nafikiri sasa hivi mnatakiwa kufanya bidii. Wamama waongoza wote wasimame waliopo. Na kiongozi wao, na Froza wewe bado kiongozi wake sasa. Haya, hebu angalia kundi lako sasa. Wewe unatakiwa kusimama uangalie kundi lako. Hao ndio watu mnaowaona Mama Rubona. Hao sasa ndio mnaowaongoza. Msitarajie wengine. Haya, tuanze huku sasa.
Ni matendo eti? Ndio. Haya, kila mtu atajulikana kwa matunda yake. Naomba tuhesabiwe hivyo ni shilingi ngapi, tujue kama tupo au hatupo. Isichanganye, kila watu wajitegemee. Haya, jeshi la hapa sasa, wazoefu hapa ni wazoefu. Haya, jeshi hayafuata sasa, kama utaongeza au utafanya nini huko, angalia kinachoendelea. Haya, wale wa hapa, kina mama wa hapa sasa, na shaida wa kituo cha sala wapo? Kituo cha sala wapo? Ya kituo cha sala wapo karibu, lakini mara nyingi wanajifanyaga wanarukwa na taarifa. Haya, wapo? Wapo? Haya, waje hapa sasa. Kwa kituo cha sala cha Mdogo Ali cha Mtakatifu Vincent Pallotti. Kituo cha sala Mdogo Ali. Wapo wapi? Nikiwaambia mnafikiri nawaonea. Haya, tunaomba wale wa hapa sasa. Akina mama wale wa parokia ya Mbikizo hapa parokia. Naomba msimame hapa. Jua wasubirini mtakuja hapa. Wa mama mnanisikia au ikiwa kwaya ni kwaya si wa mama. Basi msimame hapa wa kwanza. Tena mkiimba mistari miwili, mistari miwili. Kuna wengine bado hawajaelewa kwamba nimeita wamama wote wa hapa. Kuna wengine bado hawajaelewa. Ijapokuwa Kiswahili changu naweza usielewe vizuri, lakini si unajua ninaongea kuhusu nini. Angalau umejua mada ni ya nini. Basi usisimame hapa kwa misingi hiyo. Angelina ni baba. Wewe ni baba. Simama hapa. Maana wengine leo wanajifanya viwawa. Lakini nao zamu ya viwawa zinakuja. Huko nje. Niangalizieni. Haya, twende kazi sasa. Hela za nyingi nyingi, kuna hela sitatumia hapa. Hela nitarudisha. Pesa ya kuangalia na iangalia.
Unajua kwanza majukumu yanaanza na kujitambua. Majukumu yanaanza na kujitambua. Kwanza ukajua wewe ni nani. Kama unaweza kusikia sauti ukakaa una shida, hivi mimi ni chiwawa au ni nani? Wewe unapojiangalia ujue una shida na matatizo makubwa. Unatakiwa kusikia kwamba vijana, misa ya kwanza mlisema hampo, walikuwa wachache. Haya, nikasema wanakuja misa ya pili. Na misa ya pili ndio hawa. Gabrieli, yafanyeni haraka haraka. Ndio hatuna muda wa kuharibu. Haya, walezi kwa mara ya pili. Naomba nani hivi hapa hivi. Samsoni hapa hivi. Na hapa nitakuja kwenye benchi sasa kwa sababu inavyoonekana kuna wengine bado hawajielewi. Rose, wewe ni chiwawa au ni wa watu? Haya. Chiwawa wote wamesimama. Niko lini huko hauna chiwawa uone kijana yeyote? Wapo? Waambie waje kabla sijaja mwenyewe. Wabaki watoto tutawachangia nikijua nikifika. Hawaelewi au hawanielewi au mimi ndio siwaelewi. Simwambia mbona nitajileta huko nje mimi mwenyewe au mnafikiri nimeshinda? Fortunata, simama uje hapa kwenye mstari. Hivi aje huko ndio watu tunaowategemea, ndio tuone tunapojenga kanisa kama kanisa litakuwa na watu. Haya, naomba sasa. Samson, ukisimama hapa nikitoa neno. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto tutawasamehe kwa leo, lakini Jumapili mjiandae kwenye Tumaini Media, hii itahusu kila mtu kwa sababu hii inatoka jimboni wala halitoki hapa parokia. Naomba watoto hapo walipo wanyamaze, wanyamazishwe. Wazazi mliopo kule mhakikisha watoto wamenyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Na matangazo kama kawaida yafuatayo. Kwanza kabisa tunasubiri kusikia matangazo kila kikundi kilivyofanya. Lakini pili, leo tuna frateli. Kwa hiyo namwalika aje atusalimie. Anatuambia ametoka wapi, amekuja wapi, anaenda wapi, kufanya nini. Kama frateli ameonekana mahali au naye amejisahau kama ni frateli, haonekani. Jina lake, anatoka wapi, anafanya kazi wapi, anaenda wapi, kwa nini, maswali ni mengi. Haya.
Mheshimiwa Mapadre, katekista, watumikizi wa misa, ndugu zangu taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Kwa majina naitwa Frateri Marcel Samueli, natokea jimbo la Mbulu, parokia moja inaitwa parokia ya Bunyuda. Ninatokea
Umetokea parokia ya wapi? Ya? Tamka vizuri, unajua hawa wataweza kusikia.
parokia ya Bunyuda. Yes, parokia ya Bunyuda. Ninatokea katika nyumba yetu ya malezi, nyumba ya falsafa Arusha, jimbo kuu la Arusha pale, niko falsafa ya kwanza, kwa hiyo nitakaporudi nitaingia falsafa ya pili. Kwa hiyo asanteni, nimekuja kwenu kwa ajili ya likizo ya takriban mwezi mmoja na siku kama 14. Kwa hiyo nitakuwa nanyi mpaka nitakaporejea tena masomoni. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Frateli. Na tunawakaribisha sana katika parokia hii ya wanaziziwa, hao ndio wanaziziwa wenyewe.
La pili ni kwamba tunatakiwa kuwa tumefika mwisho wa mavuno parokia. Kwa hiyo sasa tulikuwa na misa kwa mara ya kwanza, tukawa na misa mara ya pili kwa ajili ya ukusanyaji wa mavuno parokia. Kwa hiyo sasa hivi utakapokuja tutapanga zamu, kwa sababu ilikuwa ni mara tatu, hiyo ndio itakuwa ya mwisho, hapo ndipo tutakapohitimisha. Kwa hiyo tunatarajia kila jumuiya tukija wamemaliza mchango wa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Jamani, mbona mmechoka au mmesikia hamna moshi? Kwa upendo wa Kristo. Amina. Basi leo ni siku yetu, tunamshukuru sana Mungu kwa kutupa hii nafasi. Tunakushukuru sana Baba Padri kwa kutuendeshea misa na kwa kutuongozea harambee yetu. Tunasema asante sana na Mungu akubariki sana. Tunawashukuru pia waamini wote kwa kutuchangia katika harambee sisi WAWATA. Mungu azidi kuzibariki hazina zenu. Mungu asiwapungukie kabisa. Basi baada ya kusema hayo, naomba nitoe ratiba fupi. Leo kama ambavyo tunaona maadhimisho yalivyo, ni sikukuu tunaita WAWATA Day, na tunaiadhimisha kwa mtindo wa kuonyesha bidhaa zetu na kufanya michezo mbalimbali, kuonyesha pia vipaji vyetu. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa tutamwomba baba pamoja na mgeni rasmi na wengine wote, basi tuelekee kwenye meza ambazo bidhaa zetu zimeandaliwa kwa ajili ya kupita kuona hizo kazi zetu za mikono tunazozifanya na kuzibariki baba pale, na wengine wote tunakaribishwa kwenda kutazama. Baada ya hapo tutaelekea kwenye eneo la tukio ambapo itakuwa ni hapa nje, hapa kwenye kibaraza kuelekea huko chini. Viti vitakuwa vitatolewa, vitapangwa hapo tayari kwa ratiba ya hapo nje ya michezo mbalimbali kuendelea. Hatutakuwa na chakula kwa maana ya kilichopikwa kwenye moshi kule, lakini vipo vyakula vingi vinauzwa. Tuwaunge mkono kina mama, usikubali kukaa njaa. Hadi chakula cha shilingi 100 kinapatikana pale. Ni bajeti yako tu, usikae njaa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina.
Tuwashangilie wanakwaya. Haya, tusimame kwa ajili ya sala. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na